Kwenye upande wa casting haikuwa kazi rahisi. Tukianza kwenye karakta ya Bahamadi. Kwanza Unguja mjini kuna mtu kabisa live anaitwa Bahamadi. Huyu mtu ana hatari, unaambiwa shampa mtu talaka kwenye simu, yani kwa voice note. Kuanzia leo wewe sio mke wangu. Huyo Bahamadi. Kwa nani ataenda kumvaa Bahamadi? Pia ilikuwa ngumu sana mpaka director ananiambia bwana, hapa kama hakuna mtu wa kucheza kama Bahamadi kwa tonation hiyo, lafudhi hiyo, itabidi ucheze mwenyewe. Kwenye Alawi, Beach Boy, Barnaba Boy, B Classic, au sio bana, barozi wa Kosota. Ilikuwa sio issue ndogo na yenyewe, lakini tulipambana tuka namna gani. Kwenye zoezi la kumtafuta meneja wa Patima, kidogo kulikuwa kuna gigaziko sana. Nakumbuka nampigia simu meneja, nafurahi bwana, nishampata Piano Man. Nimeenda kuangalia mpira, ilikuwa Simba na nani sijui anacheza. Nikampata mchizi mmoja hivi anaongea Kikongo, nikamwambia sasa wewe sikiliza, hichi Kikongo ndo utakiongea. Uwe Mkongo sio Mkongo, yani wewe mimi nataka ufanye 1 2 3, nisikilize mimi. Na humo ndani ataondoka sana, watu watampenda sana huyo mjomba. Mwanamke ambaye atakuwa kama mwanamke wa Alawi Beach Boy tatu. Tulitamani mwanamke awe anaweza kuendesha chombo cha moto, lakini sio toyo. Umenifahamu vizuri, bike zile. Nani? Na hakuwa kuna demu mmoja kwa upanga bwana hivi na hivi na hivi na watu tukamfuata mpaka pale. Familia yake itake aigize, huyo bwana wake mwenyewe kishamvalisha pete atake aigize. Anajua mambo ya kuigizana itakuwa namna gani, mtu ataigiza kweli. Sababu kuna kuuza wala kuigiza mwisho wa siku ikatokea anaigiza kweli, anaigiza na Barnaba demu wake, uza atakuwa demu wake kweli. Kilichokuwa kimesumbua ni kwenye upande wa kuwapata wazungu. Lakini sisi pia pamoja na kwamba tabu kumpata mzungu, tukawa tunachagua mzungu gani acheze hapa. Tukamtafuta mzungu tukampata Bwana Mario, mcheshi, mshikaji mmoja, yani haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku tukafahamiana, tukaelewana, tukanini. Kumpata mzungu mwanamke pia ilikuwa ngumu sana, lakini yeye ni hotelia, fanya kazi kama meneja. Baada ya kumsumbua sana, ilibidi awaite wafanyakazi wake, akamwambia bwana, mnamjua huyu mtu? Akasema tunamjua huyo fulani fulani hivi. Ile pia ikamshawishi na ikampa nguvu, akakubali, tukawa naye kazi kazi, mbombo jilipo, mbele mbele yao.
Uponzani moyo wake.
Sinema Zetu.